Salamu wapendwa, swali za leo jikoni ni jinsi ya kupika brown rice ambayo ni tamu sana na yenye ladha. Kwa kuanza, kwenye sufuria yako utaweka kijiko kimoja cha olive oil ama coconut oil, kisha utaweka vitunguu vyekundu au vyovyote vya kawaida. Mimi nilitumia spring onion. Kisha utakaanga vizuri, vikilainika utaweka kitunguu saumu kama hivyo, na baada ya hapo utaongeza curry powder, garam masala pamoja na black pepper kama unapenda. Kisha utachanganya vizuri, vikilainika utaongeza nyanya. Kwa sababu ya kwangu mimi nilitumia brown rice 1 cup au kikombe kimoja, niliweka tu nyanya nusu kidogo kwa kiasi. Kwa hiyo niliweka kama hivyo, kisha utafunika uache nyanya zako zilainike vizuri, bila kusahau chumvi, chumvi weka kiasi. Mpendwa, brown rice ukitaka iwe nzuri iloweke kwanza kwa muda wa masaa 3 au 2.5 hivi. Kwa hiyo mimi nilipima kikombe kimoja cha brown rice nikailoweka masaa yangu 3, kisha baada ya nyanya kulainika kama hivyo niliweka brown rice yangu hivyo nikaendelea kukaanga. Utakaanga mpaka ikaangike vizuri, kisha utaweka maji ya moto yazidi kidogo kwa kiasi, kwa sababu tayari ulishaloweka. Baada ya hapo utafunika mpaka maji yakauke kabisa. Maji yakishakauka, kama una kitoweo chochote unaweza ukaweka. Mimi niliweka prawns au dagaa kamba. Nilishawa grill pembeni wakaiva vizuri. Kwa hiyo nilikuja nikaweka tu, kisha nikafunika, nikapunguza moto, kikaendelea kuiva kwa mvuke kwa kama dakika 10 hivi. Baada ya hapo itakuwa tayari kwa ajili ya kuliwa. Ni tamu sana. Mpendwa, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Asante.